مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
Assalamu alaikum baba.
Oh, salam habibi, kaifak? Unajisikiaje mwanangu?
Alhamdulillah.
Kaa kaa baba, umechoka. Lakini kabla hujakaa kwanza ndio weke mfuko, alafu uje ukae, sawa?
Haya.
Mashaallah, alhamdulillah, tabarakallah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Nakuja.
Ushafika shule vipi huko?
La kujambo.
Ha?
Kujambo kabisa.
Ah, mwanangu umechoka kweli wewe. Wewe hapa nikupe surprise ndio itakuchia hapa eh? Utakuwa mkali sana, sio? Simba wangu ama vipi? Wewe nikupe kidogo surprise mara moja. Uko wapi mfuko wako? Hii ndio surprise. Toika.
Ah, asante baba, nakupenda.
Wajibu wewe uliniambia unataka kudrive ukiwa mkubwa. Uendeshe upige maskidi nini? Ah, hilo hapo gari. Lakini kabla hujalifungua baba, usikia njaa?
Eh,
Ama uko sawa? Ah, una ubao.
nasikia njaa.
Chota tuweke huko mwisho. Nikupatie maji ya kunawa kwanza. Haya. Bismillah. Osha mkono baba. Osha mkono, osha mkono. Kwa hapa chini usije ukamwagia kochi. Ah. Today chips and chicken favorite yako.
Oh, baba nakupenda baba.
Eh? Ah, mimi pia nakupenda zaidi.
Nakupenda.
Nakupenda sana mwanangu. Kula kula baba, acha nikuweke kinywaji.
Bismillah.
Black currant. Hii ndio yako waipenda sana, favorite, sio?
Ndio baba.
Ah. Wajua leo mwanangu nilikuwa nataka nikusurprise kwa kukupikia lakini sikupata time. But inshallah siku nitakupikia, sawa?
Sawa baba.
Ah. Nitaendelea ama nikunywesha kidogo. Eh? Simba wangu mwenyewe. Mashaallah. Alhamdulillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi.
Hodi humu.
Karibu karibu.
Ahlan.
Sallu. Oh.
Karibu mwanangu.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi.
Salimia amu yako pale.
Salam baba, vipi hali yako? Wajisikiaje? Simba?
Ahlan, ndugu yangu kipenzi eh.
Oho.
Ah, mashallah.
Ahlan. Mama mazuri.
Wanawiri kila siku.
Ah, neema za Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika.
Chifu mwenyewe. Fahadith, mashallah.
Umalizia mwenyewe.
Ah, neema al-Maula. Vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah habibi, alhamdulillah.
Mtoto endeleaje?
Mtoto hana neno ndugu yangu, yuko skuli hivi sasa hivi endelea.
Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah.
Neema al-Maula. Vipi?
Nabii, poa safi.
Harakati?
Harakati ndivyo hivyo, neema zazidi tu alhamdulillah.
Umeona mwanao huyo?
Namuona Simba huyu amekufanana vile vile mashallah.
Ah. Mashallah, shukran.
Mwenyezi Mungu ahifadhi. Niambie.
Bwana, nakupigia simu, nafikiri wakumbuka, lakini nashangaa majibu yangu bado, ndugu yangu. Najua hali sahi ngumu.
Ngoja ndugu yangu, ilikuwa simu ya nini na ilikuwa lini maana?
Ah, nilikueleza kuhusu mwanangu amfukuzwa shule na nafikiri saa mpaka saa hii.
Oh, Allahu akbar. Ah, subhanallah. Fiz. Wajua tena vile wanavyojua sasa niko na mtoto peke yangu, vile mamake Mwenyezi Mungu alimchukua alienda mbele za haki. Sasa busy mambo mengi kazini, wapi madrasa, lakini tuwashukuru Mwenyezi Mungu inshallah. Bila wasiwasi. Ikiwa ni ile maana niko nao mfukoni hapa.
Basi nitashukuru brother kwa sababu hali ndio hivyo unavyojua, japokuwa na kutaklifu, inshallah Allah atakulipa.
Bila wasiwasi habibi.
Shukran, barakallahu fik.
Lakini ukumbuke ndugu yangu, wajua vile unavyojua Mwenyezi Mungu naye pia huchukua chake. Na mimi tunaona vile watu wanavyoenda siku hizi, watu wanafariki sana.
Kabisa.
Wasia wangu kwako kama kakangu mdogo, na ni wangu mtu na ni damu yangu, mali yangu mwanangu, mali yangu ndugu yangu na mtoto wangu, hifadhi mtoto wangu.
Naam akhi, bila shaka
Ile takapoondoka siku yote, waweza kuwa ukaondoka wewe wa kwanza ama mimi wa kwanza. Huyu wako ni wangu na wangu yule ni wako. Kwa hivyo usisahau hilo ndugu yangu.
hata usiwe na wasi wala usiwe na shaka.
Ha? Bila wasiwasi.
Wewe umetuangalia vizuri, umetupa mahali pa kulala, pa kutulaza na kula, umetuangalia.
Ndio, ndio, ndio.
Na anytime pia ukitaka chochote, bila wasiwasi, bila wasiwasi, ukitaka chochote wakati wote, simu haiko mbali, nipigie brother, chochote cha huu Simba na wewe pia na huyo mke pia nyumbani pia, bila wasiwasi tutamshughulikia tu.
Sasa ondoa hofu kwangu. Mtoto wako ni wangu na wangu ni wako mwana. Basi. Unamsikia amu yako? Huyo ndo amu yako Simba. Hakutupi mwanangu, sawa?
Sawa baba, Mwenyezi Mungu ahifadhi.
Amin. Shukrani bro.
Chochote bwana, kinywaji nini?
Tuko sawa, tuko sawa, shukrani.
Mashallah, mashallah. Haya, ndo tuko hapo inshallah. Acha niingie ndani kidogo nikashughulikie mambo hayo inshallah.
Inshallah.
Sawa habibi.
Basi acha sisi twende.
Inshallah habibi, min alfaizin.
Tutaonana tena. Shukrani.
Dua ndio kitu cha muhimu eh.
Barakallahu fik.
Dua.
Mwage wewe amu yako.
Bab Simba. Sawa mwanangu. All the best. Inshallah. Chochote kuhusu shule, kula, just beep me. Sawa habibi.
Inshallah. Dua zangu ziko na wewe.
Ma fi mushkila habibi. All the best.
Salama.
Salam.
Ame mbona siku hizi siende skuli?
Ushakuja na usumbufu wako. Wewe tangia babako afe, mimi nakuangalia kula kila kitu hapa. Ushukuru? Eh? Waulizana kwa nini uende skuli? Hebu nitokee hapa. Toka, toka kwa chezi kuna watoto. Watoto. Mwanangu. Kumbe huja kutumia YouTube wewe?
Jua.
Takununulia simu kubwa iPhone 13 mpya ile. Sawa? Aksam! Wewe Aksam!
Na mwami. Na mwami.
Njoo haraka. Wewe nimekupa kazi gani? Nimekupa kazi gani na unafanya nini? Si nimekwambia ufagie hapa.
Samea. Samea.
Mkachukua ufagie uje ufagie haraka. Mtoto anatafashi sana. Tabu gani hizi? Mwanangu, tuanze tule tao sisi.
Na?
Tukapunge upepo, tule kachiri, sio? Wewe, sikiza. Wewe naongea na wewe. Ukimaliza kufagia, uoshe vyombo. Na sitaki nikuone umetoka. Umesikia? Sura kama yangu. Mtoto huyu. Cha pressure mimi.
Ungekuwa babangu yuko, singepata tabu hizi.
Yeah. Ai, kiuno changu.
Dil to pagal hai, dil deewana hai, dil to pagal hai, dil deewana hai.
Nina mtoto lakini mtoto jina. Allah musta'an.
Mimi sipangwingwi.
Fadhali ninakuona mwanangu. Njoo, njoo. Njoo tuongee.
Hii kitu hizi.
Nishike. Twende pale tukaongee kidogo.
Simufaze kama vile.
Usinipeleke mbio mwanangu, maguu mabovu. Kaa, kaa tuongee, kaa, kaa tuongee. Mwanangu. Kama unavyoona hali yangu taabani mwanangu. Sijisikii vizuri. Moyo, pressure zote zitaniangusha mwanangu. Nataka unisaidie kulima tupate angaa chakula cha jioni.
Baba mimi mambo ya kulima mimi usiniambie. Wewe baba, mali yote ya ami yangu babake Aksam alikufa akaacha, wewe ndo kila kitu ulikuwa.
Mwanangu, sema maneno yao yanaumiza moyo.
Mali yote uliyauza, mimi haina faida, basi nikae na wewe hapa. Mimi afadhali niende zangu mjini nikatafute maisha.
Mwanangu, usifanye hivyo mwanangu.
Baba usiniambie mimi.
Mwanangu tafadhali. Mwanangu ndio uliobaki na mimi. Mwanangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji unayenitizama kwa kupitia katika silsila na mfumo wa vipindi vyetu mnavyoviona kupitia katika TV, walillahi alhamdu. Kuhusu nasaha yetu ya leo, ni kipindi ambacho kwamba tutagusia nasaha zilizotolewa na sheria yetu kumhusu yatima. Yatima ni mwanadamu kama wanadamu wengine, na yatima si kupendelea kwake kwenye kwake kuwa yatima, ni jambo liko na Mungu kaliweka. Lakini la msiba na sikitiko ni kwamba mafundisho ya sheria yetu kwenye mahimizo tuliopawa Kwenye kuishi na yatima, mahimizo kama hayo na mafunzo kama hayo sisi leo tuko mbali nayo. Utakuta ya kwamba yatima amefanywa duni, na yatima amefanywa dhalili, na yatima amefanywa si lolote si chochote katika mujitama na katika society tunaoishi leo, ambapo kwamba sheria yetu ya Kiislamu imemnyanyua yatima na sheria yetu ya Kiislamu imekataza kwenye kudhalilishwa yatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye tarehe ukisoma, hata yeye alikuwa yatima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuinuka kwake kwa uyatima wake ndio hata Allah tabaraka wa taala kampa naswaha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia fa amma liyatima fala takhar, ama yatima ewe Muhammad, hakikisheni ya kwamba asidhalilishwe wala asikaripiwe, asifanywe dhalili yatima, wala yatima asitake kunyanyaswa na kutolewa maneno makali makali. Lakini ukitizama kwa dunia ya leo, dunia ambayo kwamba kimzunguko wake ilivyotuzunguka ni mambo ya kusikitisha tena sana, mtu kwenye kumdhalilisha yatima na mtu kwenye kumdharau yatima, baada ya aya ya Mungu hii kutukataza sisi kwenye kuwafanyia idhilali na kusahau mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema, ana mimi wakafilu liyatimi fil jannati hakadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwa kidole chake hichi na hichi kuonesha ya kwamba atakuwa karibu mno na yule ambaye kwamba ni mwenye kumsimamia na kumlea yatima. Hapa kwenye hadithi hii kuna riwaya ya hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Mtume kusema, ana wakafilu liyatimi lahu au lighairihi, lahu au lighairihi. Wanazoni kwenye kuisherehesha hadithi kama hii wasema ya kwamba ni wake wake, kusudia kwamba ni akraba wake, ni familia wake, ni mtu ambaye kwamba yuko karibu na yeye, au lighairihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusudia hata wakando, jirani yako, mtu mwingineo, yatima yoyote utakayemlea na kumwonea imani na ruhuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huyo nitakuwa naye peponi. Sasa yatima ni yoyote, hata wakando, ukisimama kwenye kumdhabiti na kwenye kumlea na kumtizama kiuzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo nitakuwa naye karibu peponi. Ina maana ya kwamba sababu ya sisi kuipata pepo kwenye kuwalea mayatima, lakini msiba uko kwenye mtu yatima huwa ni wake. Ni wangapi kwenye watu mtu na kakake, kwenye kufiliwa mtu kakake kuondoka, kumwachia watoto wake na kumwachia mayatima, lakini ndugu huyu akakosa imani, ndugu huyu akakosa ruhuma, ndugu huyu akakosa sikitiko, kwanza la kumsikitikia yatima, pili la kumsikitikia yatima ambaye kwamba ni watoto ama ni mtoto wa ndugu yake. Na si ajabu wingi kati ya hao utakuta kaka ameondoka, ndugu ameondoka, ndugu ndiye mwenye pesa na ndugu ndiye mwenye mali. Kwenye kuacha mali yale, basi ule ndugu mwingine ambaye kwamba yule yatima mwita ammi, basi huwa ni sababu kutaka kuyanyakua na kuyachukua mali kama yale, kisha na kumwonesha idhilali yatima wa ndugu yake. Ni madhambi na ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha. Kwanza, mali si yako wala mimi mali si yangu. Pili, mali ya yule yatima si yako wala si yangu mimi. Tatu, ni ndugu yako na ndugu yangu. Nne, ni kwamba iwe hata ni wakando, lakini kuna fadhila za kumlea yatima. Hayo yote hatuoni. Utakuta ya kwamba idhilali na mateso wanaofanyiwa mayatima, na zile pesa ni za baba zao, lakini mwenye kuwalea ni kishiko na kisingizio, hata hawafanyii haki zao wanazostahiki kufanyiwa, bali wanachukua mali ya yatima na kutaka kuyala na kutaka kuyatumia kwa njia ambayo kwamba sizo. Kwa ajili hiyo Ni jambo ambalo kwamba ni makosa sana. Allah tabaraka wa taala atuambia, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslauna saira. Aya hii Allah tabaraka wa taala hutuambia kwamba hakika ya wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma hawali na hawatii kwenye matumbo yao isipokuwa ni kujaza moto katika matumbo yao, na siku ya Kiyama watu hao wataingia kwenye moto ambao kwamba ni mkali wenye kuchoma. Ni aya yenye kutisha sana na ni aya ambayo kwamba ni kali sana kutonesha ya kwamba tusile mali ya yatima na tusimdhalilishe yatima, na hususan ikiwa ni wako, na hususan ikiwa kakako ama ndugu yako ameacha mali ya mayatima kama wale. Watu walikuwa na imani kuwapenda mayatima, na watu walikuwa na huruma kuwapenda mayatima na maskini. Mwangalieni Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar alikuwa na sikitiko na pendo la kumpenda yatima. Kuna riwaya yasema, kana la yaakulu tuama illa ala khawanihi yatimun, ilikuwa hali chakula isipokuwa kwenye meza yake ana yatima anakula naye. Kwa nini afanye hivyo? Alijua ya kwamba ikiwa sheria yasema ikiwa huna cha kumpa yatima mpapase tu, utapata ujira na thawabu kwa Mungu. Kaifu na vipi kwenye kumsomesha, kaifu na vipi kwenye kula naye, kaifu na vipi kwenye kumuondoshea masikitiko yaliyoko kwenye moyo wake. Tukiwadhalilisha mayatima, mayatima wakidhalilika huwa nsikitiko masikini wao husema, lau baba yetu ingekuwa yuko, masikitiko haya tusingepata na idhilali hili sisi tusingelipata. Lakini twayapata haya kwa kuwa wazazi wetu hawapo. Ndugu unanitizama kupitia katika kipindi kama hichi, yatima ni kiungo muhimu katika mujtamaa, na yatima waweza ukamdharau leo, kesho akakufaa yatima zaidi hata yule wako uliomzaa kwenye kukufaa. Ni wangapi kwenye watoto wao waliowazaa hawakuwafaa watoto hao, lakini yatima aliyomdhalilisha na yatima aliyemdharau akasimama akawa mtu. Nasaha yangu najinasihi mimi kwanza, kisha na kunasihi na ndugu yangu nanitizama, tuwashikeni mayatima. Sisi kwa kuwalea mayatima tutapata baraka tena nyingi sana. Tuhakikishe kwenye majumba yetu tusikose yatima hata kama ni mmoja. Kama unavyowafanyia wema watoto wako, na yatima ikiwa ni wako ama si wako, mfanyie wema huo huo. Uangalie kwa Mungu, utakosa ujira ama utapata ujira? Kwa Mungu tutapata ujira. Mwisho kabisa tufahamu ya kwamba man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lilabid. Yoyote mwenye kutenda jema hujitendea yeye mwenyewe, na yoyote mwenye kutenda maovu hujitendea yeye mwenyewe, na hakuwa Mola wako mlezi ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Tukiwalea mayatima, faida hurudi kwetu, faida hurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kuanzia sasa hivi, baada ya klipu kama hii, tafuta yatima upate kumlea yatima ili upate ruhuma za Allah tabaraka wa taala. Irham man fil ardhi yarhamuka man fis sama, mrehemu na mruhumia aliyoko katika ardhi ili upate kuruhumiwa na aliyoko mbinguni. Kusudio ni Allah tabaraka wa taala. Rehema zake ni rehema kunjufu na pana. Akikurahamu Mungu hakuna wa kukutesa wala wa kudhalilisha wala tabu yote itakayokutusumbua sisi waja wake. Kwa ajili hiyo, sababu ya sisi kupata yote haya ni kuwashika mayatima kwa uzuri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum baba. Ami.
Mwanangu Aksamu, fadhali umekuja.
Vipi hali yako?
Salama vipi?
Salama.
Una nini?
Alhamdulillah.
Mashaallah.
Endeleaje? Hali yako?
Alhamdulillah, na hali yako?
Mzima kabisa. Wallahi nashukuru.
Shukuru mwanangu. Afya ndo kidogo si nzuri.
Naiona baba ami.
Mna presha kidogo na mwanangu amenikimbia, niko peke yangu.
Naiona hali yako. Maskini.
Nafurahi kuja kwako. Vipi na wewe hali?
Alhamdulillah, mimi nashukuru ami.
Mashallah mwanangu.
Naona hali yako si mzuri. Sijui dawa umepata dawa?
Bado hali yangu hata mimi tangia asubuhi sijala kitu. Kuna lima pale nimemwambia ndugu yako anisaidie, lakini amenikimbia.
Subhana. Ndio. Sasa ami, acha nikutole zile za dawa kiasi. Angalau utapata dawa hapa ma chemist. Upate kunini.
Mwanangu, shukran.
Inshallah.
Shukran mwanangu.
Ami, hamna, hamna.
Wallahi mimi nawezaje kupokea pesa kwako mwanangu?
Hiyo ni wajibu kwangu. Ni lazima ami, ni lazima ami. Mimi ni mwanao ami. Inuka ami, ami. Ami, subhanallah. Inuka ami, inuka, inuka. Kaa juu ami. Kaa, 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 kaa juu ami. Kaa, kaa. Kaa ami, kaa, kaa.
Nawezaje kukulipa malipo?
Ni wajibu ami, ni lazima kwangu, ni lazima.
Nimekutendea maovu mangapi mwanangu?
Yamepita ami, ni yamepita yote yote, ni nini mambo ya ibilisi, shetani ya.
Naomba unisamehe mwanangu, nisamehe.
Yamepita ami. Nimekusamehe fi dunia wal akhirah ami.
Nisamehe. Tafadhali nisamehe.
Nimekusamehe, nimekusamehe ami, nimekusamehe kabisa fi dunia wal akhirah ami. Yamepita haya, tuangalie mbele ami. Basi ami, nyamaza, nyamaza. Audhu billah ami. Audhu billah, audhu billah, audhu billah, audhu billah.
Mwanangu wewe ndo wanifaa na wewe ndo nilikutesa.
Ndio ami, ni lazima, lazima, lazima ami. Hayo yaliyopita yamepita, tuangalie ya mbele ami.
Mungu akuweke mwanangu.
Amin, sote amin.
Nisamehe yote.
Amin.
Babako pia alipo nisamehe yote niliyomtendea.
Inshallah ami, yote yameisha, yamepita ami. Pole sana, pole sana. Ami, haya nyamaza. Audhu billah, audhu billah. Napisha shetani. Hayo yaliyopita yamepita.
Ongea na ndugu yako.
Haina shida, mimi nitamtafuta, nitamweka chini, nitaongea naye vizuri. Nyamaza ami. Nyamaza. Hapa nilipo nitaka nikuchukue kesho inshallah, twende zetu hospitali, kaangalie viungo vyako vyote, mwili, ugonjwa uliokuwa nao, tutaketi zetu mjini inshallah. Maisha mashambani tutaondoka, tutarudi zetu mjini.
Sawa.
Amin.
Sawa mwanangu, sawa mwanangu.
Sawa ami. Mashallah. Shukran. Nyamaza ami. Nyamaza ami, nyamaza. Basi, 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 basi. Basi, basi, basi.
Mwanangu, shukrani mwanangu.
Basi, basi.
Shukrani sana.
Basi ami, basi.
Allah kuweke.
Amin, sote, sote.
Allah kuweke, unifai wafai wengine inshallah.
Sote. Sote, amin, amin, amin.
Shukrani sana mwanangu.
Mashallah.